Timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo mwana Yanga yote ambaye anajielewa atasema hivyo kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo hamna kupinga. Kiwango chake kimeshuka kwa baadhi ya wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Pacome. Viwango vimeshuka. Watu kama kina Yao Kouassi, akina Boka majeruhi. Unaelewa? Ile kusema tunama uwanja tunakimbilia ni basi tu. Kwenye promo majeruhi, oh Juma maana majeruhi bwana wewe. Yao Kouassi ndio yule. Yao Kouassi ndio yule. Eh? Wewe unajua Yao Kouassi kwa kiwango chake? Yao Kouassi yupo kwenye kiwango chake unamjua? Yao Kouassi sio yule. Yao Kouassi haweki vile. Yao Kouassi anakuwa Yao Kouassi kweli. Shabalala yule.
Pengine kitu kinachoathiri wapinzani wenu nini?
Shabalala. Eh?
Kitu kinachoathiri.
Kwanza kuto kusema ukweli. Unajua hata sisi kwa mediali kuna muda tuliwaza lakini muda mwingine anachana. Jamani timu iko hivi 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 tunaelewa. Tunaelewa? Kwa sasa Yanga anatakiwa msemaji aseme jamani hii timu yetu kiwango kidogo kimeshuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu. Hawa baadhi ya wachezaji wamechoka ndani ya Yanga. Tunaelewa? Ukisema kwamba tunaama kiwanja tunamia wapi? Ila haiwezekani. Tunaelewa? Mpira ndio ule ule. Mechi iko Chamanzi. Yanga anashinda 5 6 7. Wenyewe wanaimba bado moja, bado mbili timu 5, bado 7 timu 10, bado ngapi timu ngapi? Leo uwanja wa Azam ukosha kwa sio. Sasa hivi ameweka MC, watama kila kiwanja.
Umesikia leo na mwimba Dube atoke?
Dube sio mchezaji. Dube sio mchezaji kuchezea Yanga. Mwangalie kwanza alivyo. Hana balance ya kutosha. Mchezaji hana balance ya kutosha. Miguu yake ukimpuliza anaanguka.
Nani Dube wewe?
Dube ukimpuliza anaanguka.
Ah bana.
Nimekuambia hivi, ukimchukua Dube ukamchukua na Gede, mweke Gede toe Dube. Yanga ameichanganya. Yanga ameichanganya kumtoa Gede kumuingiza Dube. Wewe mchezaji ana mechi 6, goli 7 unamtoaje? Eh? Wewe ndio kiongozi. Mchezaji mechi 6 na goli 7 unamtoaje? Eti kwa ushabiki tu sababu huyu anasema Simba anaifunga Simba. Kipindi hicho anaifunga Simba yuko Azam, tunadharau Azam sio Yanga, Yanga tunadharau sisi.
Leo umeona soka la German Machine?
Nimeona ndevu tu.
Eh?
Nimeona ndevu za pepea tu pa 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 basi.
Hamna chochote pale.
Hamna mpira wowote. Sabu mpaka mpiga simu na engineer. Kocha Sabu anapiga simu na engineer. Mweke hapo. Mweke Musonda atusaidie. Akamweka Musonda. Mweke Chama. Yaani kocha hajui chochote, hajui kufundisha mpira, hana talent yoyote ya mpira. Hana CV yoyote ya mpira. Unamwekaje ndani ya Yanga?
Kwa hiyo yale alikuwa anazungumzwa ni uongo tu, raghai.
Ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Ule ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Na mashabiki kama wanajielewa wangemkatalia. Timu ya Yanga imeshakuwa mbovu, mbovu, mbovu.
Kwa hiyo timu ya Yanga kosa sio kocha bali ni wachezaji wenyewe.
Wachezaji wamechoka na uongozi umechoka.
Kwa nini?
Kuanzia viongozi mpaka wachezaji, kwa sababu kipindi sisi tunawaambia hiyo ni timu ya wazee, wanakataa. Angalia Simba sasa hivi, mwangalie Mavambo, mwangalie Hawa, mwangalie Wesu Wesu, mpira unapigwa mpaka mpira unakasirika. Yaani ule mpira unapigwa mpaka mpira wenyewe unakasirika.
Acha bana.
Nakwambia Simba sio mchezo. Mwangalie Ateba, mwangalie Mukwala. Muda wote mpira, yaani yule Ateba ana uwezo wa kukaa na mabeki 60 na mpira kaweka hapa.
Ateba huyu huyu Wabunju.
Akaushusha chini. Nimekwambia Ateba hana mabeki 60, mpira anaweka hapa, anaweka chini mpaka wenzio anakuja, anapa mali, tunaondoka.
Pengine kile ambacho mlichokuwa mnasema kuwa Young Africans hawana timu wazee, leo kimedhihirika.
Sio leo tu, tokea muda mrefu. Tokea muda mrefu. Hawa walikuwa wanasiriwa na marefa. TFF akaambia marefa hao waacheni wazee hao. Wanaharibu mpira wetu. Uongo wa nini bwana? Hamyaoni?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, unajua hata bia zina float, sawa, lazima tukubaliane kuna muda wachezaji viwango vina float, sawa. Kwa wachezaji wetu safu ya ushambuliaji na viungo na mabeki wanatumika sana. Kwa muda mwingine wana float. Kwa hiyo timu inapopata matokeo kama haya, usimlaumu kwamba mchezaji hajui, hapana, najua kwamba kiwango kimeshuka kwa muda. Sawa, hata wewe unapiga kelele, ipo siku itafikia hii option kama ya Yanga.
Ilifikia ndo kina Jobe, tumehangaika na kina Jobe.
Wale sio kuhangaika nao, wale hawajui. Kwani wale wamecheza mechi ngapi?
Ndio kuhangaika nao
Hapana, yani kuna wale, ngoja. Ngoja nikuulize, ngoja kaka.
Pamba nani mwana wewe?
Nataka nimwambie hivi, kuna wakati Job nani Kapombe wanamsema ni mbovu, si ndivyo?
Chuma moja bila
Sio mbovu, Kapombe ni mzuri lakini ka float, kiwango kina float bro, bia ina float, sembuse binadamu.
Kwa Yanga kupata matokeo haya sio kocha bali
sio kocha, wachezaji wamefloat viwango na maisha ambayo
Na kocha anachangia, kocha anachangia. Kocha hajui mpira, haja kufunga ndevu tu.
Oa kaka, hebu tulia. Tulia. Oa. Oa.
Kocha sana anasemekana Gamondi kwa haendi vizuri Wachezaji.
Usimwongelee kocha.
Ah, sikia.
Kocha wetu sisi ni mpya, huwezi kumwongelea maneno kama hayo, unaona?
Sio shabiki wa ajabu.
Ah, tulia basi.
Nitakunyoosha msenge. Nitakunyoosha.
Usimwongelee kocha hivyo.
Huyu anazingua sasa, sisi naongea. Sasa sisi naongea ndio tena huyu anazingua vipi?
Endelea eh.
Jaziba nini sasa?
Hao ndio ubao.
Nataka kuniua bure mimi. Mimi swali ilali.
Hao ndio ubao bwana wanafanya kazi.
Sasa mimi tulipiga kazi gani? Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya. Haya. Haya. Ah, mimi nakaa kimya. Ah, mimi nakaa kimya.
Bwana, usilete ujinga ujinga wako. Wewe ongelea mambo yako, kesho kuna mechi yako.
Basi haya, waandishi wa habari,
Safi kabisa. Ongelea mambo.
kesho waandishi wa habari hapa kuna mechi ya kimataifa. Nisikilizeni. Kuna mechi ya kimataifa.
Pengine leo umeiona ladha.
Sio mechi ya utangulizi. Kuna mechi ya kimataifa. Njoni waandishi wa habari mumshuhudie Mavambo, njoni waandishi wa habari mumshuhudie Hawa, njoni waandishi wa habari mumshuhudie beki la zamani anaitwa Ferdinand. Njoni waandishi wa habari mwangalie beki wa zamani anaitwa Vidi Chilemanja.
Pengine leo umemshuhudia Aziz Ki.
Fulani iliyokuwa nanyi waandishi wa habari mngejua. Yaani hapa mpaka jinsi yangu sijui. Nina furaha mpaka jinsi yangu sijui. Nimwambia nina furaha mpaka jinsi yangu sijui hapa niki. Mimi jinsi gani kwani? Mimi jinsi gani?
Vua tuone.
Eh? Serikali haitaki. Tuendelee waandishi wa habari. Sasa kesho njoni muone kipa wa dunia anaitwa Pimpi kama ana mashine. Kesho njoni muangalie Dani Alves wa Bongo. Kesho njoni muangalie Patrick.
Sisi tunasema kwanza alhamdulillah, moja miongoni mwa mchezo ni furaha, mchezo ni sehemu ambaye ya kwenda kuburudika. Umeona bwana, sisi tumepoteza mchezo wa leo, then tunajipanga tena katika mchezo ujao wa ugenini. Umeona bwana, leo hatukuwa vizuri, jamaa ametuadhibu tulikofanya makosa, na isitoshe hata ukiangalia naye kocha wetu bado mpya. Umeona bwana kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuzungumza, kikubwa tunajipanga. Mwalimu kashaona wapi alikokosea, ataenda kurekebisha, na panapovuja basi ataenda kupaziba. Tuone jinsi gani tutakavyoenda ugenini nao tutapata matokeo gani.
Hivi kwa msimu ulivyoanza mlisema matarajio yenu katika mashindano haya ya CAF Champions League ni kufika hatua ya fainali. Kwa kiwango cha wachezaji leo hii walichokionyesha, unaona fainali ipo katika mashindano ya klabu katika klabu bingwa ya Afrika?
Kwa kiwango hichi ambacho cha wachezaji wanavyoonyesha kwa muda huu, kwa kweli akiridhisha hata kidogo. Ukiangalia wachezaji wamerudi sana, yani wachezaji wamerudi sana, na usitoshe ukiangalia hata mwalimu alivyofukuzwa, umeona bwana. Kwa hiyo moja wapo inaweza ikawatoa wachezaji mchezoni, umeona bwana. Kwa hiyo katika mifumo kama hiyo kuna kazi kubwa sana pale ya kufanya ili katika turudi katika mfumo wetu.
Kwa hiyo kwako wewe mchezaji wako ambaye
No.
ongea kidogo brother.
No.